Naam, tukiwa live hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kushuhudia mtanange huu wa siku hii ya leo, ikiwa ni mchezo wa marejeano ambapo mchezo kwanza ulipigwa huko Kongo ambapo Tanzania walialikwa na DR Congo na mchezo kumalizika kwa bao 1-0 na Tanzania kujizolia pointi 3 katika fainali za kufuzu kombe la dunia huko nchini Katari. Na siku hii ya leo Tanzania Taifa Stars wakiwalika DR Congo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mtanange huu utakuwa live na tupo hapa kabisa kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Cha kufanya tu subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Nikukumbushe tu mtazamaji ni kwamba mpaka sasa Tanzania ana alama 7 katika kundi hili, akifuatiwa na Benini mwenye alama 7, lakini pia DR Congo ana alama 5 akifuatiwa na Madagascar mwenye alama 3. Huu ni muonekano mzuri na inaibeba Tanzania kufuzu kuelekea kombe la dunia huko fainali zitakapopigwa huko katika Katari, nchini Katari, fainali za kombe la dunia. Na tupo hapa mbashara kabisa kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kwa kuhakikishia kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika mtanange huu wa siku hii ya leo. Cha kufanya tu baki nasi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa na matukio yote katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Endelea kubaki nasi tunapokuletea matangazo haya moja kwa moja ili wa kwanza kujua nini kimeendelea. Je, Taifa Stars ataibuka na ushindi na kujizolea alama 3 ili afikishe alama 10 kuongoza kundi, ama DR Congo atajizolea pointi 3 na afikishe alama 8 katika kundi, au itatoka sare ya bila kufungana au watafungana katika mchezo huu wa siku ya leo. Na Tanzania ana faida au ana advantage ya kufuzu kombe la dunia ambapo akishinda mechi hii ya leo ya DR Congo, mchezo ambao utapigwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Karibu sana kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa.